Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza matokeo salama mpaka siku ya jana, kila mtu katika hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tunataka tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza. Mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, amefanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi kwetu. Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia kwa hususan kwa sisi wa vijana wa Tanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi. Sisi hatumdharau mtu kwa sababu mpaka timu inacheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wameonekana kule ni mabingwa. Kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa userious na maelekezo ya mwalimu ili mradi kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi. Ni message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kuwa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, dakika tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo wa kesho, waendelee kuwa na moyo huo huo. Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu sisi hatuwajui ila wao wanaijua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi, kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tunachukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri kwenye upande upi, sisi tuko tayari kuwakabili kwa njia yote.